Na laumu mchawi aliyekuloga. Bora angekuchukua msukule. Wewe umeenda ukabaje mchawi, bangi zimekupalia eti. Juzi ulikaba shehe, kalazwa siku mbili, utaombewa na nani?
Lakini baba, tuangalie kwanza suluhisho kwanza la kaka Sele, anaweza akafa huyu.
Afe kwa wewe ndondocha robo aliotupiwa. Mimi nishalogwa. Waliweka kivuli ndani ya chungu, chungu wakaenda kutelekeza juu ya kaburi, wakanuia kama chungu kitakavyobaki juu ya kaburi naye abaki kitandani hivyo hivyo. Nilikuwa mvivu paa kunya kitandani na nilikuwa ruhusa ya kunya, mimi si mgonjwa. Sera amelogwa hivi, kalogwa anakaa kabisa kichwa ndo kimeangalia chini. Sijui katupiwa jini kuchinjwa. Siji inayofuata hapo ni udenda na kucheka mwenyewe. Sijui nani aliyemloga. Ningempata tungetafuta duka nikampa buku anywe soda anipe 400 yangu kuniondoke. Kafanya kazi ya ajabu.
Lakini baba, mwangalie Kasele jamani, mwangalie kaka.
Wewe naye usijifanye na uchungu kuzidi aliyemtungisha. Baba kaka hata kunguja na kaka zake. Ukimuua mmoja akiita kaka zake ulali ndani, utapiga gitara mwili labda ulale nje. Kwa mawazo yako mimi nitamwacha afe? Hivi kwa akili yako gharama ya kumtibu na gharama za mazishi zipi ni gharama?
Mazishi ndo gharama.
Kwa hiyo kwa mawazo yako mimi nitafurahi kufiwa. Nimejiandaa chakula cha kulisha nzengo. Nani atatoa mchango kwanza? Mtaa mzima mmekichafua. Mtoto anakaba mpaka sungusungu. Vijana wa mtaani wanatembea na visosadu smart wanaacha nyumbani, wanajua kabisa ukitoka nayo umempa nani. Hebu fungua mlango. Wataacha kukuloga kwa smartphone hata kama ni mimi.
Karibu.
Karibu mchungaji.
Asante sana watu wa Mungu.
Shikamoo.
Marhaba binti yangu, marhaba.
Hata kama ni mimi na ukodia wachawi, yani nisijiselfie kisa sele bangi zake zimemkwama. Karibu, karibu mchungaji, karibu.
Asanteni sana watu wa Mungu. Mgonjwa ndio yuko wapi?
Ndo huyo au kuna mwingine umemuona mgonjwa kati ya wazima?
Ah, hapana, sikuweza kuzungusha macho kwa haraka. Na imemwanza lini?
Imemwanza leo. Aliamka tu vizuri, kafanya shughuli zake za kila siku za kupasha akili, akatoka, karudishwa hivyo, maana mwenyewe asingeweza kufika kwa alichotupiwa.
Basi kama huwa anapasha, itakuwa ni mshtuko wa moyo, mazoezi yamemzidia.
Mchungaji, anachokipasha huyo ukikipasha wewe utaenda kupasua bahari ukajiona Musa. Muombe mengine achana nayo.
Ila mtu wa Mungu, inatakiwa tuongee kabla.
Tupange bei ya maombi. Wewe unauza maombi?
Hapana mtu wa Mungu, basi nafanya kazi onleta kwanza, nafanya kazi kwanza. Kwanza namshukuru Mungu wangu. Pili, naomba kama kuna chochote kwenye mwili huu kinanisikia, kiongee na mimi kabla sijaanza kushusha moto. Baba, katika jina lako nakuja mbele zako na nakata nguvu zote za giza alizofungwa kijana huyu. Nafunga kwa damu yako, nazungurushia kwa damu yako. Nakuona, nakuona, nakuona. Achia mwili huo, achia mwili. Moto, fire, fire, moto, fire. Wewe nani? Fire, fire. Mungu wangu.
Ehe, Mwokozi amekabwa.
Mwambie mwanao
Mimi si mpaka moto umshukie kwanza, nguvu za kumshika wewe mimi nasolea wapi? Mungu wangu.
Wewe ni nani?
Nani kuhusu nani? Wewe unataka ujifanye unijue nipige eti?
Mwambie arudishe mkufu wangu, la sivyo nitamnyoosha na kunyoosha familia nzima. Hii ni trailer. Naondoka.
Wewe si Sele. Ni wewe ni yeye? Ah, ni Sele. Mkalishe kaka yako chini.
Ni kalishe.
Hebu mkalishe chini. Si bwana hata wewe ukipigwa bado kidogo utakuwa unastahimili nguvu. Hebu mkalishe taratibu. Natoka. Niangalizie ndondo changu wa kwanza. Bado wewe na wame za watu.